Rais Uhuru Kenyatta leo amezindua rasmi bandari ya Lamu ambayo sasa itatoa fursa ya mradi wa usafiri katika mataifa kadhaa barani. Wakati wa uzinduzi huo, Rais Uhuru Kenyatta aliangazia kwa mapana manufaa ya bandari hiyo, kama anavyotuarifu sasa Francis Mtalaki.
Ni furaha yangu kutangaza kirasmi ya kwamba bandari yetu ya Lamu kutoka leo saa 10 kamili iko wazi kwa biashara.
Ni ukurasa mpya katika bandari ya Lamu unaofungua shughuli za kibiashara na uchukuzi wa baharini, chimbuko lake likiwa miaka 8 iliyopita ambapo Rais mstaafu Mwai Kibaki alifika na kuweka jiwe la msingi. Ndoto aliyokuwa nayo Rais Kibaki wakati huo ikionekana na kuleta mshawasho sawa na ule wa bandari ya Mombasa.
Viongozi kutoka upande ya Turkana kuja Isiolo, Samburu, Meru, Tharaka Nithi, Garissa, Mandera, hawa wote na wananchi wa sehemu hizo watapata faida kwa sababu ya mradi huu ambao tunauanzisha leo.
Meli yenye shehena kutoka Dar es Salaam, Tanzania ndio ilikuwa ya kwanza kutia nanga na kupewa kibali rasmi kuondoka katika bandari hii yenye geti moja kati ya 23 zinazotazamiwa kujengwa kabla ya meli hiyo kuelekea Oman. Rais akichukua fursa hii kusema ndiyo mwanzo wa kionjo cha Lamu, kwani gati ya pili itakamilika mwezi Julai na ya tatu mwezi Oktoba. Kando na kuimarika kwa uchumi wa Lamu, ongezeko la mapato ya taifa na ukanda wa Afrika ya Mashariki, usalama katika eneo hili unatazamiwa kuimarika maradufu kwa barabara inayounganisha Lamu na kaunti za Pwani kukarabatiwa pamoja na ile inayoelekea katika kaunti za kaskazini wa Kenya hadi Ethiopia na Sudan Kusini.
Miradi hii itatusaidia kupambana na mambo haya ya madawa ya kulevya, kupambana na mambo haya ya uhalifu, kwa sababu sasa vijana wako na kazi ambaye ni secure, ambaye ni nzuri, ambaye anaweza kulisha hata akienda nyumbani kwa mama, mama amefurahi kwa sababu amekuja na kitu, watoto wamefurahi kwa sababu wako na uniform mpya. Hiyo ndio maendeleo tunataja, ama ni namna gani?
Francis Mtalaki, Runinga Citizen kutoka Lamu.